Leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 2026, nikukaribisha sana mtazamaji wa Meatu TV kwenye kipindi cha MorningConnect. Kipindi hiki kinakupa taarifa zote muhimu ambazo umepitwa kwenye mitandao yetu ya kijamii, au kama unajua muda mwingine hauna bando na sio mpenzi sana kufuatilia, basi nikwambie hapa ndio sehemu sahihi kabisa. Tunakupa taarifa ambazo zimepikwa na kupikika na imehakikiwa kabisa, ndio maana tunakuletea taarifa zenye uhakika kabisa, na usiende sehemu nyingine, njoo Meatu, tunakupa taarifa za ukweli na uhakika. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia hapa, tutakupitisha kwenye kila kona kwenye magazeti yetu, kwenye magazeti yote yameandikwa kitu gani, na kama sio mpenzi wa kusoma magazeti, basi tembelea kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook, YouTube, huko kote utapata taarifa zetu. Jana Faudhia, Sikutegemea.
Jana bana, hey. Jana Yaani jana roho zilikuwa juu juu, watu pressure zilikuwa zinapanda na kushuka mpaka ile filimbi iliyolia refari amepuliza pie, ndo watu pumzi ikashuka chini, maana joto lilokuwa limepanda.
nipe nikupe.
Nadhani madokta Walikuwa na kazi kubwa ya kushusha pressure za watu.
So, Simba.
Bana jana ni Nusu kwa nusu, yani kama kilo amegawana, chukua nyama nusu, wewe kula nusu, ni 2-2 jana.
Mechi. Ila haijauma sana kuliko ile ya Zanzibar.
Ya Zanzibar.
Ya Zanzibar ile ndio iliuma zaidi kwa sababu Simba alichomoa, Yanga wakapata hamna kitu.
Lakini ya jana imeuma kwa upande mmoja, ni kwamba Simba yeye matarajio yake alikuwa anataka apate ushindi ili aweze kupunguza gepu, awe anabakiwa na alama 2. Sasa jana draw, kwa bado Simba anamfukuzia Yanga kwa alama 5. Kwa Yanga anajidai tupo kileleni, tutapigwa na upepo. Baada ya jana kupata joto joto, kwa upepo unatupuliza, wapo kileleni wakiwa wamewazidi Simba Sport Club pointi 5.
Usimalize uondo kwa sababu kuna kipindi cha michezo pia hapo watapata taarifa zaidi.
Watajua, Zaidi.
Okay, leo nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nina gazeti la Wamachinga, nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Zanzibar Leo. Kwako vipi?
Kwa mimi kama kawaida na gazeti la Mwanaspoti mahususan kwa ajili ya michezo pia na burudani.
Haya, nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shahada haitoshi. Ujuzi wa AI unavyoamua nafasi za ajira nchini. Habari hii utaipata kwenye gazeti hili la Nipashe ukurasa namba 5, litakujuza zaidi. Serikali yajenga nyumba kwa ajili ya vijana. Kwa nini wameamua kujenga vijana wakati kuna wazee au kuna watu wenye shida? Basi kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii litakujuza kwa kina zaidi. Tanzania Rwanda zaweka msingi mpya wa ushirikiano. Tumemwona rais wa Rwanda alikuja Tanzania, alipokelewa kwa bashasha. Unajua mtu mgeni akija ngoma, utamaduni, na alipata wasaa wa kuzungumza na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitaka kujua ni mazungumzo gani hayo, basi kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti hili, litakujuza vizuri. Mimi naika kando gazeti hili na kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge.
Mhm.
Haya, nakamata gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge, Samia Kagame mwanga mpya kwa namna gani na kwa vipi? Basi kamata gazeti hili litakujuza vizuri kabisa. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti hili. Makonda kuwasilisha bajeti ya maoni bungeni leo. Habari hii utapata ukurasa pia namba 3 wa gazeti hili. Vijana wajengewa nyumba za gharama nafuu. Habari hii utapata ukurasa pia namba 3, litakujuza zaidi. Ehe. Naika kando gazeti hili na kamata gazeti la Habari Leo. Tanzania Rwanda kibiashara zaidi, bidhaa za Rwanda kupata huduma maalum, miundombinu kuimarishwa. Ukitaka kupata undani wa habari hizi basi kamata gazeti lako la Habari Leo litakujuza zaidi.
Habari Leo.
Habari nyingine hapa, serikali ya saini mkataba kuchimba gesi ya helium.
Habari hii utaipata ukurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Habari Leo, gwiji la habari. Ehe, naweka kando gazeti hili na kamata gazeti la Zanzibar Leo. Dkt. Mwinyi, serikali kuimarisha shughuli za hija Zanzibar kwa namna gani na niko vipi? Kamata gazeti la Habari Leo Zanzibar. Kamata gazeti la Zanzibar Leo litakujuza kwa undani zaidi. Watu 7 wafariki, 14 wajeruhiwa ajali ya barabarani. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Habari Leo. Mimi naeka nukta hapo. Karibu sana Faudhia Juma, utupitishe kwenye kona za michezo. Kunani huko?
Bana, kwenye michezo yani mimi muda wote ni tabasamu lipo juu juu. Ni kwamba naanza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema mzani uko sawa, na habari picha hapa tunamuona Yao Kouassi Attohoula, lakini pia naona mchezaji wa Simba Sport Club Kibabage. Wanasema kwamba Chama atikisa tena, aibuka shujaa wa mechi. Bana, jana Clatous Chota Chama alipiga acrobatic hiyo goli la pili kwa wana Simba na akaibuka shujaa kwa katika mechi ya jana kwa sababu goli ni bora sana, alifunga acrobatic kwa shujaa wanasema ni Chama.
Dakika ya ngapi?
Dakika za mwanzoni kabisa, dakika 11 Simba alikuwa anaongoza mabao mawili. Ni kama Manchester United hapo jana aliongoza kwa mabao 2-0 kipindi cha kwanza, lakini baada ya kurudi tu pap ikawa 2-2, lakini dakika 90 zikakamilika, Manchester United akaondoka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Liverpool. Wao wanajiita majogoo wa jiji. Habari nyingine nasema wamerudi kina nani au Manchester United. Habari nyingine nasema kwamba leo katika EPL ni Everton dhidi ya Manchester City. Sasa hapa tunataka kufahamu kwamba nani kuchukua ubingwa wa EPL ikiwa Arsenal anaongoza katika ligi hiyo, lakini leo Manchester City yupo mzigoni. Nakamisha gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Nipashe. Habari kubwa inasema Simba usajili kimya kimya, yajitosa kwa beki mzawa ambaye ni ukitaka ujue kwa undani zaidi kamata gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema Shime aahidi Tanzanite Queens kupindua meza. Habari kamili utapata ukurasa wa 23 mwa gazeti hili la Nipashe. Na kamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kurasa za nyuma inasema kwamba Simba na Yanga hakuna mbabe, zatoka sare 2-2, Meja Jenerali Isamuhyo. Na habari picha hapa tunaona wachezaji wa Simba lakini pia wachezaji wa Yanga, namuona Clatous Chama lakini pia namuona Gwe Boka, pia kwa upande wa Yanga Israel Patrick Mwenda kwa upande wa Yanga pia. Habari nyingine nasema kwamba Mayele aipa rekodi Yanga Misri. Habari picha tunamuona Fiston Kalala Mayele. Habari nyingine nasema Arsenal ya moto England. Nakamisha gazeti la Machinga na kamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema bati yao ni kina nani au sasa ukitaka ujue kwa undani zaidi kamata gazeti la Habari Leo ujue ni nani ambaye ilikuwa ni bati yao na wangeondoka wameinama chini, wameweka vichwa chini. Lakini habari nyingine, draw kufuzu AFCON 2027 kufanyika Mei 19. Habari nyingine nasema Shime ajipanga kushinda nyumbani katika hiyo timu ya taifa ya wanawake Tanzanite Queens. Habari nyingine nasema Mwana FA anogesha usiku wa Profesa J. Habari kamili utaipata ukurasa wa 23. Habari nyingine nasema Tyson na Mayweather watarajiwa kutua Tanzania. Ukitaka kujua ni lini na wapi, kamata gazeti la Habari Leo, habari utaipata ukurasa wa 23.
Nakamata gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa inasema Yanga yaichomolea Simba baada hapo jana Simba kufunga mabao mawili na Yanga kuyachomoa. Habari picha tunaona wachezaji wa Simba lakini pia wachezaji wa Yanga. Kwa upande wa Yanga tumeona Pacome Zouzoua na Prince Dube, kwa upande wa Simba Chama lakini na Gwe. Habari nyingine inasema KMKM yajitoa mbio za ubingwa ZPL katika ligi kuu kule ya Zanzibar, kwamba KMKM yajitoa mbio za ubingwa. Habari nyingine inasema polisi yapania ushindi. Ukitaka ujue kwa undani zaidi kamata gazeti la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema Mwenge yajipanga kurejea ligi kuu huko visiwani Zanzibar. Habari kamili utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti hili la Zanzibar Leo. Nikamilishe leo, kamishe kwenye magazeti haya leo ni kwamba tunasubiri bajeti kutoka kwa waziri wa habari, sanaa na utamaduni Mheshimiwa Makonda, maana jana macho yote yalikuwa katika dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, na wakaondoka kwa sare ya mabao 2-2. Kwa watu wanasema tushamaliza dabi. Kwa leo tuko macho yanaelekea bungeni. Kipi ambacho Mheshimiwa Makonda atakizungumza kuelekea kwenye hiyo kuwasilisha bajeti ya wizara yetu ya michezo, sanaa na utamaduni. Nimemaliza kwa hapo na ninaweka nukta katika kurasa za nyuma za magazeti.
Sawa, mimi nataka niwape habari njema kwa mtu ambaye anatamani kwenda vacation, labda anajiuliza ni sehemu gani nzuri anaweza akapata utulivu wa roho, utulivu wa nafsi.
Ndio.
Unajua sometimes kwenye maisha kuna changamoto, kuna kupanda kushuka, kelele za hapa na pale, unahitaji kutuliza akili.
Pia hata jana matokeo yamenichosha. Jana Liver kapigwa.
Umeona?
Simba amedraw. Nilikuwa naamini kwamba Simba atapata ushindi ama Yanga atapata ushindi kwa maokoto yangu naelekea JJ NWG Safari.
UG Safari, nenda pale Mikumi katulize akili. Kwa hiyo ambaye mwana Simba umefurahi kwa matukio ya jana, basi nenda pale kapumzishe akili, mambo mengine hayawezi kuendelea. Na wewe ambaye afya yako haiko vizuri, basi nikukaribishe katika hospitali ya Avada.
Ndio,
Na unaweza ukatu-DM pia kwenye akaunti zetu za Instagram tukakupa taarifa nzuri kabisa. Utapata huduma ambayo hujawahi kupata sehemu yoyote. Tuna huduma nzuri hasa pale Mikumi jamani.
Ndio.
Chakula ni bei rahisi.
Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wetu wengine wa nguvu kabisa ambao wanatuweka hapa mjini waitao JJ Group of Companies. Bila kusahau watembelee humo katika kurasa zao za mitandao ujue kiundani zaidi. Ni wadhamini ambao wanatupa tafu sana katika kipindi chetu cha Morning Connect.
Sawa. Mimi sina la ziada, tukutane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikitoka hapa moja kwa moja Mikumi. Mimi sasa hivi safari yangu ni huku tu.
Kurudika kutembeza watu wa gaida umakini kabisa, wamejaa weledi.
Kwenda na chakula kizuri pale. Kesho nikija nakuwa na nguvu mpya, kasi mpya.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe pia ukitaka kupata ofa nzuri kabisa nenda pale, na ukitaka pia kuwaona watangazaji wa MEATU TV utawakuta pale wamejazana kama wote. Unaweza ukapiga nao picha, ukapiga nao story, mkabadilishana mawazo mawili matatu, mambo yanaweza yakawa mazuri.
Lakini mimi nikitoka hapa naelekea Avada kwa sababu naongea sana kwa sababu nipo kwenye sekta ya michezo, lakini kiafya siko sawa. Nitaelekea wilaya Chemba pale Avada, na wanahudumia kwa umakini na bila kufanya makosa yoyote. Kwa mimi nitaelekea Avada, kwa nawakaribisha. Tutatembea katika akaunti zetu za mitandaoni utajua kiundani zaidi. Kwa mimi safari yangu hapa Avada.
Avada ukacheki afya. Na mimi nikitoka hapa na familia yangu tunaenda kwanza kupumzika, kuweka akili sawa na watoto waende waone wanyama, waone utalii mwingine.
Ndio.
Mimi sina la ziada, tukutane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu Minado, nilikuwa na Faudhia hapa, tuseme tu bye bye.